Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu.
Sina hofu kamwe. Mawajumbe huleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ni mwa Yesu, tashwishi sinayo, magonjwa hayadhuru, madhambi hayamo. Nikiwa na Mwokozi, sioni machozi, mashaka ni machache, machache machozi. Mikononi Mwokozi wangu akafa mtini, Yesu mwamba wa kale na mtumaini, ngojea Bwana mchunga rafiki, hata kupambauka uko mashariki. Mikononi, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe.
Yako kwa wakati huu ambapo tumesimama mahali hapa ni kwa ajili ya mwili ya huyu mama Rodah ambaye roho yake umeichukua imepumzika. Baba, ninakabidhi hii jamii mikononi mwako, watoto wake ninawakabidhi mikononi mwako, hata wajukuu ninawakabidhi mikononi mwako, familia kwa jumla tunawakabidhi mikononi mwako, kanisa tunawakabidhi mikononi mwako, tukiwafunika na damu ya Yesu. Wanaposhirikiana katika mipangilio hivi, hebu kasimame pamoja nao, ukaweze kuwapa kibali machoni pao, ili lolote wanalofanya, wacha neema yako iwe pamoja nao. Ila Baba, tunakuja kinyume ya mwovu shetani ambaye anaweza kujienua kupitia mahali hapa kuleta mambo ya fujo, vitina na vita mbalimbali na visirani, tunavikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama pamoja nao hata wakati watakapotoka hapa katika msafara wakielekea kule nyumbani, utawatangulia ili wakufuate. Kazi ambayo itaendelea huko mikononi mwao mpaka siku ya kesho watakapoweza kuzika huu mwili. Baba, tutasema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo. Nitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Ndiyo natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifani Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yeye yu pekee, yu pekee. Linda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yeye yu pekee, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yeye yu pekee, yu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hakika hapana rafiki kama Yesu, yeye yu pekee, yu pekee. Mungu aliahidi na kwa fadhili zake tutapata pumziko katika mkono wake. Tukiona mashaka mengi, tulia. Mashaka mengi, tulia.
Raha ya ajabu tena amani yake zimewekwa tayari katika mkono wake. Tukiona mashaka mengi tulia amri yake, roho yangu ina amani, amani katika mkono wake.
Asanteni, asanteni.
Kutembea maombi uyasikie, Ee Bwana unipandishe, Ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba. Ee Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande yote. Ee Bwana
Yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa.
Ni gumu japo tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele. Haleluya, tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Uko nyumbani Yerusalemu.
Yesu ameniambia, tulia usiwe na hofu mwendoni mwa maisha. Yesu, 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 Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu, kwa uovu nilianguka katika maisha. Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu, naishi kwa upendo wake, kweli amenipumzisha, nikimtazama uso wake atanisalimisha. Yesu, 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 Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu, nikiangalia Yesu ataniongoza, amenitolea ahadi, uchungu atapoza.
Haya, watu wote, watu wote. Watu wote tuje sasa
Peke yu peke. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu peke, yu peke. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu peke, yu peke. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha damu ya Yesu, nizame huko ndani we safi, namsifu Mwokozi wangu, utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Kijito nakihitaji, nizame kwako, damu yako inikomboe, iniweke.
Wakati tumesimama hivyo, wacha tupate maombi ya kufungua. Karibu clerk.
Asante wote waombolezaji katika Baba, ila nakemea tu roho chafu ya mapingamizi katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Yoyote ambaye inaletwa na shetani, fikira mbaya, Baba tunakataa katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Baba, tamalaki, ukaongoze, ukakalie ibada ya leo. Ongoza kila mnenaji ambaye atafungua kinywa kunena, anene upendo utokao kwako Baba. Hata yule ambaye atatulisha neno kutoka kwako na mkabidhi mikononi mwako Baba, utampa neno la kunena pamoja nasi, na roho ambazo zitaisikia Baba utayarishe, ili neno lianguke kwa roho ambayo umetayarisha Baba. Tasema na asante kwa ajili wewe ni mwaminifu. Vile umetuongoza tangu tuanze mpangilio wa huyu mama, tunaona mkono wako Baba, tunakuomba tu ya kwamba ukamaliza na usalama. Asante Kristo kwa yote, kwa ajili tutajua utaongoza. Lolote ambalo sijaomba, Roho Mtakatifu na akaniombee, na ni katika Kristo Bwana naomba na kuamini.
Japo ufahamu usifadhaike, utasumbuka tena katika mkono wake. Mashaka mengi amri yake ina amani katika mkono wake. Ukishughulika kwa mambo siku zote, roho itapumzika katika mkono wake. Mashaka mengi amri yake ina amani katika mkono wake. Furaha ya ajabu tena amani yake zimewekwa tayari katika mkono wake.
Toka katika Wafilipi 4:4 ambayo inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenyu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Bwana abariki andiko. Kwa hivyo tunaposherehekea hii siku ya mama wetu Rodah, wacha tukafurahi, wacha tukaweze kuwa na furaha, kwa sababu ni siku yake ya mwisho ambayo tunamsindikisha. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo, wacha tuache mambo ya huzuni, tufurahie, to celebrate the life of our mom who is Rodah Isigi Akoto. Praise God. Kwa hivyo mahali ambapo tulipo tufurahi, tuimbe kwa furaha, tufurahie siku ya mwisho ya mama wetu Rodah, na tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wetu, asante kwa ajili ya himizo ya asubuhi ya siku ya leo, kuwa Baba unatuambia tufurahi katika kila hali, na Mungu wetu tuko hapa ili furaha yako Baba tunaomba ukaweze kutuonekania, ili tukaweze kuwa na furaha, tukasindikiza mama yetu Rodah kwa furaha. Asante Mungu wetu kwa wale wote ambao wamehudhuria, watahudhuria ibada hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Utupe kibali kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kuamini.
Madhabahu matakatifu ya Friends Church in Kenya, jamii yetu ambayo tumepoteza Mama Rodah na wageni wetu wote ambao wamefika wakati huu.
Ili tuweze kusherehekea siku. Tusema ni asante kwa wale ambao wamekuja ili tuweze kusaidiana kumsindikisha Mama Rodah ambaye amekuwa wa muhimu katika jamii yetu, na wale wote ambao wamekuja na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Karibuni kwa boma hili la Rodah na Ismail Akoto. Mmekaribishwa kwa furaha kwa sababu Mama Rodah alikuwa mama wa mapenzi. Muweze kukaribishwa hapa. Mama Rodah amekuwa chanzo kizuri katika jamii yetu. Amekuwa mwenye heshima katika jamii yetu. Mama Rodah ametulinda katika wale wote wa jamii ya boma hili ya jamii yetu, na tumesikitika sana kumpoteza wakati huu, ingawa wakati aliolewa, hata mimi katika boma letu, hata mimi sikuwa nimezaliwa, na alitulinda wote tangu hapo mpaka wakati huu ambapo tumempoteza. Mama Rodah alikuwa wa mapenzi makuu. Kwa nyumba yake ukiingia huwezi kukosa kunywa chai, hata unaweza kuwa unapata chakula cha mchana mkiongea naye. Ni mama ambaye alikuwa amependa kila wakati ukimpata utakuta ako anasoma Biblia na kitabu cha wimbo kando yake. Na jamii tumempoteza yule ambaye alikuwa muhimu katika jamii. Ametu advise kila mara katika maisha yetu, na ni huzuni kwa kumpoteza, na hatujui kama tutapata mama mwingine hata kwa wale ambao waliolewa nyuma yake ambaye atakuwa kama Mama Rodah. Twawashukuru wale jamii za Rodah, tukisema ya kwamba mlitupa kitu kizuri. Wale ambao wako jamii ya Rodah ambao wako, mlitupa kitu kizuri na tumefurahia katika maisha yetu yote. Yote twajua ya kwamba Mungu ndiye huchukua, hupeana na tena anachukua. Tutahuzunika, tutakosa Mama Rodah, lakini kwa yote kanisa na wale wote muweze kutuombea, na watoto ambaye aliwacha tuweze kushirikiana. Mnajua kuku jike likifa, vifaranga vyake hujikusanya pamoja jioni ili vipate joto. Sijui kama mmeona hivyo katika manyumba yenu. Mmeona hiyo? Na sasa ndio watoto wa Rodah tunasema ya kwamba tuwe kama vifaranga vile ambavyo mama yake amewacha. Na kwa hayo machache, Mungu aweze kumbariki mnapoondoka, mkitukumbuka katika sala wakati wowote na mahali popote ambayo mtakuwa.
Kenneth Mrefu Egari.
Namsalamia mjambo. Wale wamekuja kwa ibada ya Senge, namsalamia hamjambo. Mungu abarikiwe.
Mimi kwa majina naitwa Arthur Agoi, nikiwa kijana ya Jeremia Igala, ndugu yake Rodah. Bwana ambariki.
Bwana asifiwe. Kwa jina anaitwa Haruni Mudeizi, akiwa mtoto wa Caleb Mudeizi ambaye ni ndugu ama alikuwa ni dada yake ndio yule. Kwa hivyo mimi ni shangazi, nimetoka Sinoko. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Zablon Ambaza, akiwa shangazi yangu kutoka huko Bialo, lakini maisha ni Trans Nzoia. Barikiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina naitwa Wycliffe Kagoya, mtoto wa Soli. Barikiwe.
Bwana Yesu na asifiwe. Mimi naitwa Rachel Sabwa kutoka Vialo, mtoto ya Jeremia Igala.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mirembe Jasenge. Mimi naitwa Beatrice Mise, natoka huko Vialo kwa Igala Jeremia.
Geni basyosi mlembe mlembe kandi zikumita ni Albert Mugumi Egala kutwivyeru nabesenge mugasi na.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo na tuziimbe tena za kwenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, atuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Upozwa kila aoshwae na damu ya kondoo yule, ataishi afurahie vya Mungu mbinguni milele. Atuonane, tuonane, tuonane, tuonane bandarini kule, atuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule. Amen. Kwa majina mimi naitwa Morrison Tundo Egala. Huyu mwenye ametuacha ni shangazi wangu, inatoka kule Vialo Maragoli, mahali alizaliwa kwa mazingira. Mbarikiwe sana.
Mirembe bosi, mirembe kandi. Meta wananga Margaret Yundisa Changirwa ndoligahumbwa uyu ni koza. Nyasaye amulinde.
Bwana Yesu na asifiwe. Asifiwe tena. Mimi jina ni Jessica Kabulani. Rodah ni mjomba. Na mimi nasema Rodah hakufa, Rodah ako hai. Ukiangalia Rodah ako hai. Amen.
Madhabahu ya siku ya leo, waombolezaji wote wakina Msiala na wasalamia katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mary Osore. Mama Rodah ni koza yangu, ni mama yangu, mshauri wangu. Mungu amrehemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Hilda Boso kutoka Vialo kwa nyumba ya Jeremia Gara. Mbarikiwe sana.
Ya ibada ya leo, wale wote ambao wamekuja kutufariji na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi majina yangu ni Florence Ijadeya Oduri, nikiwa natoka Vialo. Shangazi Rodah ni shangazi wetu mpendwa sana. Mimi nilimjua alikuwa mpendwa kabisa, alikuwa anatupenda. Hata tukiwa wadogo mimi nilikuja nikaishiko hapa, hata dadangu aliishi hapa. Kwa hivyo tumempoteza na jinsi amelala, mimi nasema tu hakika penye Mungu amemwandalia, tunashukuru kwa kuwa yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Praise.
Waombolezaji wote, marafiki, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina ni John Manono Egala kutoka Vialo. Huyu senje wangu alinilea siku ambao nilizaliwa. Alikuwa senje mzuri, alioleka kama ningali mdogo. Tumekuwa na yeye tangu jadi mpaka kifo chake. Bwana asifiwe. Senje mzuri, alikuwa anakuja hapa, alikuwa anakukaribisha vizuri, alikuwa anakuendesha vizuri, na Mungu amuweke mahali pema alimwandalia.
Yesu minembe busi. Munembe kandi. Kunyinu vere mukubike mulisala lita lyani mebo amugune igara.
Waombolezaji wote, kanisa letu la Friends na marafiki na wote wote waliokuja kutuomboleza wote pamoja. Hamjambo? Hamjambo tena? Haleluya. Mimi naweza kusema nashukuru Mungu kwa mapenzi yake vile ametulinda siku ya leo. Rodah ni dada yangu na yeye ndiye alikuwa amebaki mkubwa wetu. Hao walikuwa wakubwa na wametulea, walituchukua wakatulea sisi wadogo wao. Hao ndio wametusomesha, hao ndio wametulinda kwa ajili sisi tulikuwa wadogo. Sina mengi ya kumchosha nayo. Naitwa Jane Aliviza Egara. Mbarikiwe na hayo.
Family ya Akoto, family ya Egara. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu siku hii Mungu ndio alipanga. Rodah huyu mimi namjua ni mama ambaye ni mama mwenye najua watu. Mama tunakimbilia kwa yeye, anakupea chakula. Huyu mama hata siwezi sema, namjua, tunatoka naye huko kwetu Vijara, tena nimeoleka huko Kamkuywa, tena nimekuwa huko naye. Hata ni Mungu, mi nasema Mungu amuweke pahali mema pema. Kwa hivyo Mungu ambariki yote. Kwa majina naitwa Esther Boy.
Na msalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Jackton Chunguli. Rodah tumekaa pamoja na yeye kwa sababu tulikuwa napakana shamba. Mama yake Sorome na mama yangu Jones walikuwa kama dada. Na wakati kabla hajaenda kufundishako Chavakali, nafikiri alipitia Vialo na akanifundishako kidogo. Na nilifanya makosa wakati mwingine kwenda kuripoti kwa baba ya kwamba Rodah alinichuna. Hiyo ilisababisha mimi kuchapwa vibaya sana kwa sababu ilionekana mimi ndiye nilimkosea. Na ilikuwa hivyo wakati wa masomo yetu. Kitu naweza sema tu kwa watoto ambao wamebaki wa Rodah, nimefundishako Eguri na Arthur hapa kwanza, na nilifurahi Arthur alinipa jina safi. Alikuwa mwanafunzi wangu wa kwanza kupeleka Cherangani Secondary School. Kwa hivyo nilipokuwa kwanza hapa, maziwa nilikuwa napata hapa bure, na nimeendelea na urafiki hiyo. Wakati alikuwa Akoto alikuwa uhai na Rodah amekuwa mpaka alipoenda. Akoto tulikuwa naye kama semasemeji, na hata wakati mwingine nimewahi kupelekea yeye maziwa kwa KCC. Tulikuwa marafiki sana. Kwa hivyo ni huzuni, lakini kitu furaha niko nayo. Watoto wa Akoto wamezingatia ya kwamba utajiri ni watu, si pesa. Nilifurahi wakati nilikuwa hapa wakati wa harambee. Kwa hivyo sitasema mengi. Mungu ambariki.
Wote ambao wamekuja Funga mkanda. Na msalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna huzuni, lakini haya yote ni ya Mungu. Dada yangu Akoto alikuwa mzuri, nilikuwa nikija hapa tunakaa na yeye mpaka usiku, lakini siku yake imefika, tumemwachilia aende mikononi mwa Mungu muumba wake. Kwa majina ni Simeon Anzeze Igara.
Kanisa la marafiki na wale wote ambao wamekuja kutufunga mkamba, na msalamii katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Rodah ni dada yangu, mimi namfuata nafikiri mara nne kwa kuzaliwa kwetu. Rodah tulikuwa tukikaa naye kwa upendo tulipokuwa watoto. Hata alipokuja kukaa upande huu tumekuwa tukiwasiliana kila wiki, lakini juzi ndiye alinishangaza. Alinipigia simu akaniambia, mkoje huko nyumbani? Mimi nikamwambia sisi ni wazima. Nikamwambia tu isipokuwa ndugu yangu Musa ndio mgonjwa kidogo. Akaniambia yeye pia ni mgonjwa wa homa. Na akanishangaza kuniambia kwamba hii inaonyesha hatutakutana tena maishani mwetu. Sasa mimi nikashangaa kwa nini tusikutane. Sasa nikaona labda anamaanisha nije kumtembelea huko. Nikamwambia wacha nitajitahidi kufika mwisho wa mwaka huu nitakuja kukutembelea huko. Alafu baada ya siku chache nikasikia bibi ya ndugu yangu huyu ametoka hapa ameaga. Alikuwa anaishi tu hapa karibu. Sasa mtoto yake sasa ndiye alikuja akanijibu. Akaniambia Rodah ni mgonjwa hospitalini. Sasa nilipotoka nyumbani nikija kwa matanga ya shemeji yangu, nikaona nimpitie nione akoje ndio niende kwa matanga. Kuja huko nikampata ako kwa ICU kwa hospitali. Nikasikitika sana. Nyumba alipokuwa akiniambia hii inamaanisha hatutaonana tena, alikuwa ameona ameshindwa na anaenda. Sasa badala ya kuniambia direct mimi ni mgonjwa na sijui kama nitapona, akaniambia hii maanake hatutaonana tena. Mimi nilishtuka sana, hata nikatokwa na majonzi, kwa maana nilifikiria yeye, nikaona vile upendo wetu ulikuwa, nikashtukia tu ninalia mpaka ameaga saa hii. Mimi nimelia, lakini nimwachilia, nasema hiyo ni njia yetu sote, hata sisi tuko njia hiyo tunaenda. Mimi sina mengi ya kuongea, wengi wameongea mengi yao, lakini mimi sitakuwa na mengi.
Mimi kujua mahali hapa, mjomba ndiye alinipa map ya kuingia mahali hapa. Mimi naishi kwa shamba lake hapo Kitale na vile alinipa map na nikajaribu iwezavyo nijue mahali hapa. Kwanza nitoka Big Tree na baskeli. Vile nilipoingia mahali hapa, mama alinikaribisha zaidi na moyo mmoja na furaha yote. Safari ya pili nikarudi na mke wangu, tukaingia hapa, akatukaribisha tukakula sawasawa, alafu akatushikia kuku. Mama alikuwa mama mnyenyekevu na mtu wa mashauri sana, kwa sababu nilikuwa nimeshawaza nikuje nimtembelee tena, na nikasikia sauti kwamba amekufa.
Kanisa la marafiki na wageni wetu wote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Hamani Amani kutoka Mnoyo Maragoli. Huyu alikuwa shemeji yangu, nilikuwa nampenda sana. Hata last August this year kulikuwa na yeye, alikuwa tu mzima. Hata nilishtuka kusikia nikupigiwe simu tu ameshaaga. Sasa kile ningeomba tu ni maombi, Mwombea hao watoto wamebaki na sisi wote. Asanteni.
Kanisa letu la marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Waombolezaji waliofika mahala hapa toka karibu na mbali, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu tu ni sikitiko kwa sababu kwa jamii yetu huyu mama ndiye alikuwa ile aliyobaki tukijishikilia kwake, kwa maana wamama wengine wote Mungu aliwaita na huyu ndiye alikuwa amebaki tukimshikilia tukijikinga kwake. Bwana asifiwe. Ametuacha, na naambia vijana yangu, mmesikia vile mwenyekiti wa ukoo vile alisema, mlikuwe pamoja. Joseph Agenya kutoka kule Mnoyo.
Wote mkusanyiko wote wa leo kwa ajili ya kifo, safari teule ya mbingu, na wasalamia mjambo yote. Hebu beba mkono, hamjambo. Hii ni sindikiza, hebu tumsindikize kwa hewa aende salama. Hakika yangu ningeweza kusema ya kwamba ni sikitiko kwa familia yetu, kwa wote, jumla yote, siwezi kusema mtu mmoja, hasa mimi. Kwa familia tumepata mshtuko na tumepata sikitiko kwa ajili ya hii safari ya kifo ya mama shemegi wetu mpendwa Rodah. Amekuwa ni kama zawadi njema kwa familia yetu. Rodah amekuwa mtu wa upendo.